Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullah alayhi wa nafa'ana bihi. Tuko katika kitabu Radhai, chuo cha kunyonyesha. At-tahrimu biradhai kan nasabi, kuharamisha kwa njia ya kunyonya ni kama njia ya nasabu, ndio kichwa cha habari. Wale waliokuwa watu wanakuwa maharam zake hawezi kuoana nao kwa njia ya nasabu, ukija katika kunyonya inakuwa ni hivyo hivyo pia. Wa anha, hadithi bado zilizokuja zote hizi zimepokelewa na Mwana Aisha radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Aflaha akha Abil Quaisi, kwamba huyu Aflaha ndugu wa Abil Quaisi, naam, radhiallahu anhuma, jaa yasta'dhinu alaiha, amekuja akitaka idhini kwake, akiandaa kuingia ndani ya nyumba. Baada ya hijabi, baada ya kushuka aya za hijabi zile ambazo wake za Mtume hawatakiwi kabisa kuonekana, sio kwa sura tu, hata sura hatakiwi kuonekana. Akija watu wazungumze nao min warai hijab, nyuma pazia. Naam, imekaa hivi hivi. Qalat, akasema Mwanaisha, imekaa vibaya hiyo simu, isogeze huku. Wewe ni kaumu yake chini hapo nini cha kumsemesha tu. Fa abaitu, anasema nikakataa, an adhana lahu, kumpa idhini, nikakataa kumpa idhini asiingie ndani, naona jinabii wangu kwangu. Walamma jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhbartuhu billadhi sana'tuhu, nikampa habari yeye kile ambacho mimi nimefanya. Ni haya kumwambia kwamba huyu kataka idhini, kisha mimi sikumpa idhini. Sawa. Fa amarani, akaniamrisha mimi an adhana lahu alayya, kumpa idhini yeye kwangu mimi kuingia. Waqala innahu ammuka, waqala innahu ammuki, sema huyu hakika ni ami yako. Muttafaqun alayhi, hadithi ya Bukhari na Muslim. Wa anha, inatokana na Mwana Aisha radhiallahu anha, anna Aflaha bi fathi hamzati fafaa, fafaun, kisha nakuja hamza fafaun akhiru, kisha kuna khe, kuna fe mwisho wake. Fafaa kisha inafuatia fe, akhiruhu haun muhmala, mwisho wake kuna harufi ya he ndio kwa haina nukta. Aflah, sawa. Maula li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walikuwa mwachwa huru wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqila maula li Ummi Salama, kila kwamba alikuwa ni mwachwa huru wa Ummu Salama. Ummu Salama ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akha Abi al-Quaisi biqafi al-madhmuma wa aini wa sini al-Quaisi almuhmalateni, aini na sini zisizokuwa na nukta mbili, bainahuma musanna, baina hiyo aini na sini kuna yenye nukta mbili chini, tahtia musanna tahtiyatan, nukta mbili chini. Jaa yastadhinu alaiha, alikuja jamaa huyu Afla akitaka idhini kwa Bwana Aisha radhiallahu anha ya kuingia ndani ya nyumba, baada ya hijabi, baada ya kushuka aya za hijab. Qala, akasema Bwana Aisha, fa abaitu an adhana lahu, nikakataa Kumpa idhini yeye. Falamma jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zama alipokuja Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, akhbartuhu billadhi sanatuhu, nilimpa habari yeye kwa kile ambacho mimi nimemfanyia yeye huyo, kutokumpa idhini ya kuingia ndani. Fa amarani, akanamrisha, adhana lahu alayya, kumpa idhini kuingia kwangu. Waqala innahu ammuki alawwal, huyo ni amu yako, ami yako wa mwanzo. Muttafaqun alayh. Ismu Abil Quais, jina lake Wailu bin Aflah al-Ash'ari, wa qila ismuhu al-Ja'd. Fa'ala al-awwali, kwa kwanza, yakunu akhuhu wafaqa ismuhu ismu abihi. Kwa hiyo wa kwanza kusema jina lake ni Wail bin Aflah, itakuwa jina lake limewafikiana na jina la babake. Si hapa tumesoma kwenye hadithi anna aflaha, si ndio? Alafu huku chini sheria inasema kwamba huyu jina lake Wailu, huyu Abil Qais jina lake Wailu ibn Aflah. Ngoja ismu Abil Qais Wail. Abil Qais ya akhi Abil Qais, sawa eh? Anasema kwamba mimi anasema anna aflaha akha Abil Qais, au sio? Akha Abil Qais, maka anna aflaha akha Abil Qais. Akha hiyo ni badala ya aflaha, mafahamu eh? Ni badala ya aflah, kwamba huyu Aflah ndio huyu akha Abil Qais. Sasa hapa chini ya sherehe anasema akha Abil Qais bikafir wain, alafu akasema chini yeye akasema ismu Abil Qais ni Wail. Mfahamu? Sio tena hiyo Aflah ilo kuja juu. Sisi tuko pamoja. Haya mambo haya kama mtu hakutulia hawezi kufahamu nini kinasemwa. Huyu akha maana yake aflaha anna akha Abil Qais ndo maana yake, lakini aflaha ndio imetajwa jina mwanzo, akha ay Abil Qais ni kunia yake, ndio huyo aflah kunia yake, sawa. Sasa hapa chini kasema akha Abil Qais nini, huku chini kasema ismu Abil Qais ni Wail ibn Aflaha al-Ash'ari wa qila ismuhu al-Jad. Fa'ala al-awwal, tukisema leo kwanza kwamba Wail ibn Aflah yakunu akhuhu wafaqa ismu isma abihi. Huyu akha ndio Aflah, huyu akha ndio Aflah. Abil Qais hiyo imedhifiwa tu mudhafu ilayhi akhi maki akhi Abil Qais, lao hajatajwa jina ilikuwa ndio anna akha Abil Qais, lao hajatajwa jina la Aflah. Asaba chini hapo akasema huyu ismu Abil Qais anaitwa Wail, hakutajwa kujuu jina la huyu Abil Qais yake ni Wail, alipokuwa jina lake ni Wail ibn Aflah al-Ash'ari, wa qila ismuhu al-Jad. Fa'ala al-awwal, kwa kusema kwamba huyu Abil Qais jina lake ni Aflah, jina lake Wail ibn Aflah, yakunu akhuhu wafaqa ismuhu ismu abihi, kwamba huyu jina la huyu Aflah limewafikiana na jina la babake Wail, ambaye anaitwa Wail ibn Aflah. Nafikiri tumefahamiana. Haya, qala Ibn Abdul Barri, amesema Ibn Barri, la a'lamu li Abil Qais dhikran illa fi hadha alhadith, sijui kwa huyu Abil Qais jina kutajwa isipokuwa katika hadithi hii tu. Wal hadith, hii hadithi dalilu ni dalili ala thubuti hukmi ar-radai fi haqi zawji al-murdi'ati, Kwamba inathibitisha imethubutu hukumu ya kunyonyesha baada ya kule mama aliyenyonyesha anakuwa ni mama wa ule mtoto aliyemnyonyesha ambaye sio wake, au sio? Kama nyonyesha sasa imekuwa ni mamake, basi na mume wa yule mama aliyonyonyesha ambaye ndio sababu ya kupatikana yale maziwa, naye pia atakuwa ni baba wa yule mtoto mwenye kunyonya. Ndio maana yake, sawa. Wal hadithu, na hadithi, dalilu, ni dalili, ala thubuti hukmi radhai, juu ya kuthubutu kwa hukumu ya kunyonyesha, fi haqi zawji almurdiati, katika haki ya mume wa yule mwanamke mwenye kunyonyesha, wa aqaribihi kalmurdiati, na jamaa zake yule mume kama jamaa za yule mke, yule mama aliyonyonyesha. Yule mtoto alionyonya kwa yule mama, yule mama anakuwa ni mamake, na ndugu zake mama wale wa kike wanakuwa ni khalati zake, na mamake mama yule anakuwa ni bibi yake, na watoto wake yule mama anakuwa ni ndugu zake, na mfano wake basi yule mume yule mama ambaye ndio sababu kupatikana maziwa akanyonya mtoto, na yule mume atakuwa ni baba wa mtoto, na ndugu zake yule baba katika wale wa kike wale atakuwa shangazi zake mtoto, na watoto wake baba kama anao kwa mke mwingine, sio mke wale anaonyesha pia, huyu mtoto huyu ananyonya kwa mke wa huyu bwana, kama mume ana watoto mke mwingine kule au wake wengine, wale pia atakuwa ndugu zake, kwa sababu hii ziwa hili limepatikana kwa huyu bwana. Sababu kwa sababu za mtoto hapa ndio mtoto akapata kunyonya. Basi sio kwa hawa wawili tu, hata kama wana watoto wengine kule, na huyu mama watoto wake hakuna shaka wote ndio watoto, atakuwa ni ndugu zake. Nafikiri tumefahamiana. Na mama yake yule bwana yule mume wa yule mwanamke alionyesha, huyu mtoto atakuwa bibi yake yule. Kama mtu hana desturi kutaka kujua jamaa zake, ukimfahamisha mambo kama anakuwa fahamu, ndio inakuwa basi, ndio njia nyepesi hiyo. Mtu asiyotaka kufahamu jamaa zake, ukitaja mambo haya anakuwa fahamu. Mtu asiyotaka kufahamu jamaa zake, ukitaja mambo haya fahamu. Tena ukimleta kwenye mirathi ndio kabisa anakuwa azidi kufahamu, anakuwa mzito maadamu mnataka kutoa pesa. Tena hususan kwa anataka kurithiwa yeye, anakuwa afahamu kabisa. Haya, akasema li anna sababa labani, kwa sababu ya maziwa huwa ma'u rajuli, ni maji yale yule mwanamume, wal mar'ati, na yule mwanamke, yule mwanamke alionyesha, sio na yule mumewe, ndio akapatikana maziwa, mtoto akanyonya. Kwa hivyo si yule mke tu kwamba ni mamake, na yule mume pia atakuwa ni babake. Tupo swala haya hataki usingizi. Wadhalika lianna sababa labani, kwa sababu ya maziwa, wa ma'u rajuli wal mar'ati ma'an, ni maji ya mwanamume na mwanamke pamoja, yale mani yao. Fawajaba an yakuna radhau minhuma, ikawa imepasa kule kunyonya imepatikana kwa watu wawili. Kaljaddi, kama babu. Babu ana nini? Lamma kana sababa waladil waladi, hivyo kwa yeye ndio sababu ya kupatikana mtoto wa mtoto, yani kupatikana mjukuu, sawa. Au jaba tahrima waladil waladi lahu, imekuwa imewajibisha kuharamisha mtoto wa mtoto wake. Sababu litaalluqihi biwaladihi, kwa kufungamana kwake na mtoto wake yeye mwenyewe. Mfahamu eh? Yani yule baba ana mtoto wake, yule mtoto wake akazaa, basi anakuwa yeye babu yule mtoto wake naye yule, na ukakata yule mtoto wa kike akazaliwa, hawezi kumuoa mjukuu wake bana, ni mtoto mwanae, mtoto mwanae ni mtoto wake. Umeona Mtume sana, kuna ubeti nasema mara nyingi vile katika vita vya Hunain, pigano vita wewe, watu wakaenda mbio akabaki uwanjani peke yake na maswahaba wachache, akawa anaimba uwanjani anasema, ana nabiyyu la kadhib ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni nabii si muongo bwana, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Mtume yake Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Vipi sasa anasema mimi mtoto wa Abdul Muttalib? Ndo haya ndo mfahamu hapa, ndo akasema nini? Li anna lamma kana sababa, alipokuwa ile babu ni sababu waladil waladi, kupatikana mtoto wa mtoto, au jaba tahrima waladil walad lahu, amewajibisha kuharamisha mtoto wa mtoto wa alwaladi la mtoto wake, sababu litaalluqihi biwaladihi, kwa sababu kufungamana ule mtoto ile na mtoto wake, sawa. Alafu kuna maneno ya Sayyidina Abdullah bin Abbas, anasema Mtume akasema hivyo, ana nabiyyu la kadhib, mimi ni nabii si muongo, ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib.
Kwa nini kusema mimi ni mjukuu wa Abdul Muttalib? Kwamba inajuzu wewe babu yako akasema mimi huyu babangu. Yeye anasema ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Yeye yake Sayyidina Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo mtoto anaweza kuita babu baba, na babu pia anaweza kuita mjukuu wake mwanangu, kama alivyowakusanya Sayyidina Al-Hasan na Sayyidina Hussein alayhi wasallam. Akasema hawa watoto wawili hawa ni watoto wangu mimi hao, na nasabu yangu mimi itapitia kwa watoto hao. Ikawa hiyo ni hasa kwake, sio kwa mtu mwingine. Mimi na wewe tukizaa watoto wa kike alafu wakatuletea wajukuu, wale watoto wale hatuwezi kusema huyu mwanangu huyu, maana kusema huyu nasabu yako yule mtoto wale wa kike, yani wajukuu wako watoto wa kike, wakawa wanasema pengine kabila la baba yao jingine na kabila langu mimi pale, wakasema sisi kina fulani mimi, kumbe sio katika, hawezi kusema hivyo. Lakini kwa Mtume sallam wale wamenasibishwa kwa kwanza, Mtume yeye ni Hashimi Quraishi na Sayyidina Ali Husaini nini Quraishi, Hashimi Quraishi. Kwa hivyo wachilia mbali hivyo, pia hiyo ni hasa kwake yetu. Hata ingelikuwa mmoja si Mkureshi katika hapo, tuseme Sayyidina Ali si Mkureshi mathalan, maana ukishasema hivyo ndio ishakuwa hasa kwake. Kwa hiyo hapo tumefahamishwa kwamba mtoto akinyonya yule mama anakuwa ni mamake alionyonyesha, na mtoto anakuwa ni mtoto, na yule mume wa yule mke anakuwa ni baba yake yule mtoto, eh? Sasa na kila kilichofungamana na watu wawili hawa, wazee wao, na yule pia anakuwa ni wazee wake, ndugu zao hawa baba na mama, yule pia anakuwa ni wazake, makhalati zake, shangazi zake, na watajaliwa na wake, mabibi kwenda juu, babake wazee wa yule mama na yule mume, wanawake wale mama zao, mtoto anakuwa bibi zao wale, sawa eh? Watoto huyu bwana na watoto huyu mwanamke kwa njia nyingine ambazo sio huyu ambayo sio ndugu zao kwa damu, kwa damu pale ni damu kwa, lakini damu hii kwa nasabu inakusudiwa, kwa nasabu pia anakuwa ndugu zake wale watoto yule bwana alisababisha ile maziwa na yule mama alionyesha, anakuwa ndugu zake mtoto ananyonya. Kwa sababu hiyo, walidhalika, sababu hiyo, qala Ibn Abbas, amesema Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, fi hadha alhukmi, katika hukumu hii, allikahu wahidun, maanake innama arrajuli wahidun, ndio maanake allikahu wahidun, maanake hakika maji ya mwanamume ni moja tu, yale yashakwenda yametoka huku na huku, imesababisha yule mtoto kwamba ni mtoto wake. Akhrajahu anhu Ibn Abi Shayba, hadithi ametoa kutoka kwake, kutoka hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Abbas, huyu Ibn Abi Shayba rahimahullah. Anasema fa innal wat'a, hakika kuingia, yani kufanya tendo la ndoa, yudiru laban, hububujisha maziwa. Falirajuli minhu nasibun, ana mume katika hayo maziwa fungu. Wa ila hadha, na kwa kauli kama hii, dhahaba aljumhuru min as-sahaba wattabi'ina wa ahli almadhahib, umekwenda jumhuru ya masahaba na tabi radhiallahu anhum wattabi'ina wa ahli almadhahib na tabi'ina wa ahli almadhahib rahmatullah alayhim. Wal hadithu, na hii hadithi dalilun wadihun lima dhahabu ilayhi, ni dalili iliyokuwa wazi kwa kile walichoendea nacho, kwamba wamekubali kwamba hii kama ilivyo hadithi kwamba baba wa yule yaani mume wa yule mke aliyenyonyesha, mama yule aliyenyonyesha mume wa yule mke, sababu ya kupatikana maziwa na yeye yumo, naye amehesabika kwamba ni baba kwa mtoto ananyonya. Wa fi riwayati Abi Daud, na katika riwaya ya Abi Daud rahimahullah, ziyadatu tasrihin, kuna ziada ambayo ya kuweka wazi kabisa, haithu qalat, kwa namna alivyosema mwana Aisha radhiallahu anha, dakhala alayya Aflahu fastatartu minhu, aliingia kwangu huyu Aflah nikajistiri mimi. Inaonyesha taidhini hapakuwa kaingia humo. Faqala atastatirina minni, Aflah akamwambia Sayyidina Aisha radhiallahu anhuma, hivyo unajistiri kwangu mimi tu, unajificha. Wa ana ammuki, na mimi na filhali mimi ni ami yako. Qultu, nikasema min aina, wewe ami yangu umekuwa njia gani? Mungu ami yangu.
Qala ardha'atki imra'atu akhi, amekunyonyesha wewe mtoto mwanamke, sijui yani mke wa ndugu yangu, amekunyonyesha wewe mke wa ndugu yangu. Tusikilize vizuri hapa. Qultu, Sayyidina Aisha akasema nimesema, innama, hakika si lingine, ardha'atni almar'atu, amenyonyesha mimi mwanamke bwana, walam yurdhini rajulu ambaye hakunionyesha mimi mwanamume bwana, aliyeninyonyesha mimi ni mwanamke, sio mwanamume aliyeninyonyesha. Alhadithi. Kwa hivyo hadithi iko wazi. Kwa hivyo huyu jamaa huyu Aflaha anaye ndugu yake, umefahamu, ana mkewe, yule mkewe umefahamu ndio aliyemnyonyesha huyu, na maziwa yale yanatokana na yule ndugu yake Aflah. Sasa kama mfano mtoto wa ndugu yako huwezi kumwoa, sio? Basi huyu ni mtoto wake yule mkewe ndugu yake Aflah. Aflah na yule mume wa yule mke ndugu. Lau ana mtoto wake asakazaa yule ndugu yake Aflah, yule Aflah angekuwa ami yake yule, sio? Kwa hivyo na huyu ndio hivyo, kwa sababu kanyonya kwa ziwa la mkewe. Aflah ndio akamwambia hivyo, wewe sio kunyonyesha mke wa ndugu yangu wewe, vipi sasa unajificha? Akamwambia amenyonyesha mwanamke bwana, sio mwanamume. Halafu wa khalafa Mtume sana kama alivyowaambia, waambia huyo ni ami yako. Hii hadithi tumepita, haijatufungulia tu wazi, mbona kwa sababu gani kamzuia? Lakini riwaya hii imetufungulia wazi, tumepata kufahamu ni namna gani kumbe kazuiliki kwamba anakuwa ni ami yake, kwamba kumbe alikuwa ni mtoto wa mke nikanyonyeshwa na mke wa ndugu yake huyo Aflah. Sawa? Wakhalafa fi dhalika, waliokhalifu katika hilo wakasema haiwezekani bwana. Umefahamu? Umekhalifu nani? Ibn Umar wa Ibn Zubairi, masahaba radhiallahu anhum wote wamekhalifu. Wa Rafi' ibn Khudayji wa Aisha wa jamaatu min at-tabiina wa Ibn al-Mundhiri wa Daud wa atbahu, wote hao radhiallahu anhum wamekhalifu. Faqalu, wamesema la yathbutu hukmu ar-radha'i lirajuli, haithibiti haithubutu maana hukumu ya kunyonya kwa mwanamume, ni mwanamke tu, mwanamume yule mume haijamhusu. Sawa? Lianna ar-radha'a, kwa sababu kule kunyonya, inma, hakika si nyingine, huwa lilmar'ati allati allabanu minha, ni kwa mwanamke ambaye maziwa yanatokana naye. Qalu, wakasema dalili yao, wa yadullu alayhi qawluhu ta'ala, inajulisha juu yake kauli ya Mwenyezi Mungu tukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ummahatukum allati ardha'nakum, na mama zenu ambao wamewanyonyesha nyinyi. Waume hakutajwa, eh? Hiyo ndio dalili yao hiyo. Wa ujiba, na pakajibiwa, bi anna al-aya, kwa kuwa aya laysa fiha ma yu'aridu al-haditha, hakuna kitu ambacho kinapingana na hadithi. Fa inna dhikra al-ummahati, kwani huku kutaja mama hawa, la yadullu ala anna ma adahunna laysa kadhalika, haijulishi hii aya kwamba wasiokuwa hao kina mama kwamba wao hawakuwa katika hilo, yani hao waume kwamba nao hawajahusika, kwamba nao wakawa ni mababa wa watoto wenye kunyonya. Tupo eh? Fa inna dhikra al-ummahati, hakika kutaja mamama, la yadullu, haijulishi, ala anna ma adahunna, kwamba wale wasiokuwa hawa kina mama, laisa kadhalika, kwamba wao sio katika hao. Thumma, kisha, in dalla bimafhumi fa huwa mafhumu laqabi mutarrah, mambo ya kiusuli hapo. Waqad istadallu bi fatwa jamaati min ashaba bihadha almadhhabi wala yakhfa annahu la hujjata fi dhalika, wala ametoa dalili kwa fatwa jamaa min asahaba kwa kufuata hivi hivi kwamba wanaume hawaingii, lakini kwa bihadha almadhhab, kwa madhhab, kwa kupita njia kama hii, wala yakhfa, lakini haifichikani annahu la hujjata fi dhalika, hakuna hoja katika hilo. Hawa haona hoja, hoja ni wale wa mwanzo kwamba baba na yeye atakuwa ni baba wa huyu mtoto aliyonyonyeshwa na mke wa huyu baba, eh? Kwamba maana kanyonyeshwa na mkewe, yale maziwa yamepatikana sababu ni huyu baba mume, yeye atakuwa ni babake, na kila alifungamana na baba kama mama alifungamana nao kwamba mtoto anakuwa ni wazee wake, ndugu zake, basi na kwa baba ni hivyo hivyo. Waqad atala baadhi almutaakhirin, hakika wamerefusha Baadhi ya ulama walikuja mwisho, albahtha, kupekua, kufanya uchambuzi ndani, kupekura pekura fil mas'ala, katika masala haya. Wasabaqahu Ibn al-Qayyim fil Hadi, Ibn al-Qayyim yeye ndo alotangulia kuwatangulia jamaa au mutaakhirina. Wastahsanahu Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah naye kalifanya kwamba hilo ni zuri kufuata kauli kama hiyo. Walwadhih, lakini ilikuwa wadhih ma dhahaba ilayhi aljumhur, yale walioendea nayo kupita njia kama hiyo jumhur. Wale jumhuri ni wale wa mwanzo kwa sababu kwamba baba na yeye atakuwa ni baba wa mtoto, baba kunyonyesha. Tayib, hadithi imekwisha hapo. Huku anasema almaana alijmali, kana Abul Quaisi, alikuwa Abul Quaisi akhu Aflaha, ni ndugu huyu Aflaha, na yeye ndio zauja limraati ardaat Aisha, yeye ndiye mume wa mke aliyemnyonyesha mwana Aisha. Tumefahamiana eh? Radhiallahu anha. Wajaa Aflahu yastadhinu ala Aisha, Aisha akaja kutaka idhini kuingia bwana. Walam takun Aisha ta'lamu anna akha zawji almar'ati almurdi'ati yakunu amman bitilka arradha'a, hakuwa akijua mwana Aisha radhiallahu anha kwamba ndugu wa mume wa mke aliyenyonyesha kwamba anakuwa ni ammi katika kule kunyonyesha wa yule mtoto alionyonya, hakuwa anajua mwana Aisha. Falam ta'dhan lahu, akumpa idhini, hatta sa'alat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka akamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, wa akhbaraha, akampa habari bil hukmi, kwa hukumu ilivyo. Dalla ala hadha siyaqu Abi Daud falafdhu anha. Haya, kwa hivyo ajabu, alafu huku tukaambiwa kama Mwanaisha yeye anakataa, bado ukishajulishwa hivyo na Mtume sallam. Tumesikiliza eh? Ajabu sasa na maneno kama haya. Tayib, fiqhul hadith. Fiqhul hadith inasema anna labana alfahli yuharrimu, kwamba maziwa ya mume yanaharamisha. Mafahamu eh? Walmuradu almaqsudio thubutu hukmi radhai fi haqi zawji almurdi'ati wa aqaribihi, kuthubutu makusudio ni kuthubutu hukumu ya kunyonyesha katika haki ya mume wa ule mke aliyenyonyesha, wa aqaribi, na jamaa zake huyo mume pia, sio yule mwanamke tu na huyo mwanamume pia, kama tulivyosema pia kalmurdhi'a, na huyo mwanamume anakuwa hukumu yake kama yule mwanamke aliyonyonyesha. Maana yule mama amemnyonyesha mtoto amekuwa ni maharamu yake kama mamake, yule baba pia anakuwa kama babake. Ikiwa mama na watoto, wale watoto mtoto ananyonya anambua ni ndugu zake, na yule baba akiwa na watoto, mtoto atambua wale watoto pia ndugu zake. Ikiwa huyu mama anaye mamake, mtoto atambua bibi yake, na yule mume baba yule mwenye maziwa ikiwa anaye mama, mtoto atambua na yule pia bibi yake. Basi hakadha hivyo hivyo huku na huku eh. Haya, wadhalika, na hilo lianna sababa labani alhalibi huwa ma'u rajuli wal mar'ati ma'an, kwa sababu maziwa yale ya ambayo ya mtoto aliyokama akanyonyeshwa yule ni maji ya mwanamume na mwanamke pamoja. Fawajaba an yakuna kalmurdiati, na ule mume kawajibu kama yeye hukumu yake kama yule mwanamke mama aliyonyonyesha. Wa hadha madhhabu jumhuri sahabati wattabiina, na haya ndio madhhabu ya jumhuri sahaba na tabiina radhiallahu anhum. Wa fuqahau al-amsari, na mafuqaha wa miji mbalimbali, kal Auza'i والثوري وأبي حنيفة وابن جريج ومالك والشافعي وأحمد وإسحاق وأبي ثور وغير من wengineo radhiallahu anhum. Wahtaju bihadha alhadith, wakatoa hujja kwa hadithi hii. Haya, alafu hiyo chini tena ni wale wale waliokuwa wamepingana, tushawataja kwenye Subul Salam. Tayib, pia hadithi hii inasema anna man iddaa radhaa, yule aliyedai kwamba kunyonyesha, wasaddaqahu radhi'u, na aliyenyonya akasadikisha, Thabata lahu hukmu radhaati bainahuma, aliyedai kwamba kanyonya, mfahamu? Kuna mtu kajitokeza, mimi nimenyonya kwa fulani, anamwambia huyu jamaa au anasema hukumu hapa, anasema anna man idda'a radhaa, aliyedai kwamba yeye kanyonya, wasaddaqahu radhiu, aliyenyonya, kuna mtu naye kanyonya kwa mama fulani huyu hapa, na nyonya ni akakubali kwamba huyu tumenyonya kweli, thabata lahu hukmu radhaati bainahuma, itathibiti itathubutu hukumu ya kunyonya baina yao kwa wote wawili, watahesabiwa kwamba ni ndugu wale, sawa eh? Kila mmoja hatoweza kumwoa ndugu ya mwenziwe eh? Wala yahtaju ila baina, wala hapa hitajiki tena kuleta ushahidi. Yule mwenzake tu akikubali tumenyoa pamoja, basi hakuna haja ya ushahidi. Lakini kad yujabu an dhalika fi hadha alhadithi kama sayati, lakini hujibiwa kutokana na hadithi kama hii kama inavyokuja mbele. Alafu hiyo ni fiqh alhadithi, hadithi inatufahamisha pia anna qalila radhai yuharrimu kama yuharrimu kathiruhu, kunyonya kidogo inaharamisha kama kunyonya wingi kwingi. Bikauni Aisha lam tastafsil an dhalika, kwamba mwana Aisha hakutaka tafsiri yeye juu hilo. Wajawabu anhu kaljawabi an sabiqi wa huwa an takuna Aisha radhiallahu anha kad alimat dhalika min ghairihi. Lakini madhehebu yetu mpaka ipatikane minyonyo mitano eh? Madhehebu yetu mtu amenyonya mara tano. Pia hadithi hii inatuhamisha man shakka fi hukmi, mwenye kufanya shaka katika hukumu, yatawakafu fihi, usita akashangalia ile akasita kwanza, hata yasala ulama, mpaka aulize ulama. Kafanya shaka kwa jambo, sio kama Mwanaisha kamuuliza Mtume salam, bwana kaja fulani bwana anasema hivi, anambia yeye ndio ami yako hiyo. Kafanya shaka. Ana man ishtaba alayhi shay'un, na pia kwamba mtu ambaye kimemtatiza yeye kitu, talaba almuddai bilbayina, atamtaka yule anayedai leta ushahidi wewe. Mfano inamfahamisha ndio kama Bibi Aisha kataka ushahidi. Wujubu ihtijaji almar'ati min arrijali alajanibi, ni wajibu wa kutaka hoja ihtijabi. Wujubu ihtijabi ni wajibu wa kujitia paziani, yani kujitia kwenye hijabu. Almar'ati, kwa mwanamke, min arrijali alajanibi, min arrijali alajanibi, kwa wanaume walikuwa ajnabi. Mwanamke anatakiwa ajitie kwenye hijabu, asijitoe tu ovyo ovyo, uso uso, wazi wazi. Mashru'iyatu istidhani almuhrim almahram ala mahramihi, mashru'iyatu istidhan, pia kumewekwa kule kutaka idhini almahram juu ya mahram yake mwenzake eh? Sio kwamba jingilie tu, japo kama mahram yako hodi hodi hodi, ah, pita, sio ingilie tu kama kaka vibaje. Unataka kuingia kwa mama, kwa ndugu yako wa kike, halo yako, shangazi yako, mke wa babako, mke wa mwanao, Yahudi sio kamkuta kaka vingine, utasema nini? Mtume. Basi ndio hivyo. Akitaka kuingia atakia idhini eh. Akaingia akutana na mambo tena, akaanza kupiga na kelele, akaanza oh, hata sikufikiria, oh, sijui hivi, akwambia ujiingize nani bila kupiga hodi. Pia hadithi hii fiqh yake inatufahamisha anna almar'ata, kwamba hakika mwanamke la ta'adhan, la ta'adhan, hatoi idhini fi baiti rajuli, katika nyumba ya mwanamume, ila biidhni, ila kwa idhini yake yule mume. Umefahamu eh? Na kama bibi Aisha kamzuia yule asiingie. Jawazu tasmiyati bi aflah, inajuzu mtu kumpa jina la Aflah. Waqad jaa almanu fi baadhi alahadith, baadhi hadithi inakataza mtu aflah. Aflah maana yake mtu aliyofaulu. Vipi masifa faulu? Qad aflaha almu'minun, fi'lu ile, hakika wamefaulu wale waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Qad aflaha na mtu hapa akaitwa aflaha, wengine wamezuia sema haifai kumwita jina hili aflaha. Na aflaha hapa ikiwa ni jina itakuwa ni aflahu, haitakuwa kama ni fi'lu aflaha, unafuata aflahu, mwenye kufaulu mno, tena itakuwa kama ismu tafdhili, mwenye kufaulu mno.
Haya, hadithi imekwisha hapo, inatutosha hiyo. Leo tusome kidogo na kitabu kingine tu, tunakitoa alafu nasahau kusoma. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Hadithi moja imechukua maelezo mzima, sababu mambo yenyewe.